Jina langu ni Agustino Rumai Ginada, nimetoka tarafa ya Ngorongoro, kata ya Eyasi, kule nilikuwa diwani. Nimepokea hati ya nyumba yenye eka 2.5 na hati ya shamba eka 5. Kwa hiyo na kwenye hati imeandikwa kwamba haina ukomo, ni ya maisha. Kwa hiyo nimepata hati yangu na najisikia vizuri sana, nimefarijika sana, na niombee tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila baraka, kwa sababu ahadi walizozitoa ni za kweli kuliko zile ambazo ilikuwa inaenezwa kwenye propaganda kwamba wananchi wanaenda mimi nimehiarika. Nimekuja nimehiarika mwenyewe, nimekuja kwa imani yangu kwamba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuwaleta wananchi yake katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Christina Rumai ni mwananchi mojawapo aliyehiarika kutoka tarafa ya Ngorongoro kuja huku Msomera. Kwa kweli mimi nampongeza rais, ni mama mmoja mwanamke aliyedhubutu kuamua kuwaokoa wananchi wake kutoka kwenye eneo lisilo na haki, eneo lisilomilikika, eneo ambalo imetengwa kwa ajili ya rasilimali za wananchi kwa taifa nzima.
Wako watu wanakuja huko, wewe sisi tunaweza kaenda ukakaa Manyara tu kule, hii hapa uza. Nawaambieni mtayakumbuka maneno yangu. Hapa ni jiji la Msomera baadaye. Nyie ndio mmekutana na tukio la kwanza la kupimiwa na kupewa hati na majengo kwa serikali hii. Nadhani hiki ndio kipande cha kwanza cha historia, na sisi tunaingia kwenye historia hiyo, viongozi tulio kuandika historia mpya ya ulimwengu huu, viongozi wa vijiji, ardhi. Mimi namsaidia waziri wa ardhi kwenye kusimamia ardhi ambayo ni mali ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana hii haikuwa tabu rais kutoa maagizo tuibadilishe matumizi, wenzetu kutoka Ngorongoro waje wakae huku. Ingekuwa ni kitu cha lazima sheria ibadilike, au basi leo tungekuwa tupata tabu tuwapeleke wapi ndugu zetu? Tanzania ni moja na Mtanzania ni mtu huyu. Hapo vipi?
Hapo poa.
Maanake wengine wanategea tu kamradi kakianza aanze kuuzauza. Utalipa hela za watu ulizochukua, kwa sababu serikali haijatangaza kuuza maeneo haya. Nani kauziwa hapa katika nyie mliohamia?
Utekelezaji wa zoezi la mradi wa kuhamisha wananchi una lengo la kuwawezesha wananchi wote wageni wanaohamia kijiji cha Msomera kutoka Ngorongoro na wenyeji waliokutwa ndani ya pori tengefu la Handeni kwamba ni zoezi endelevu lenye kuhakikisha changamoto zote zinatatuliwa ndani ya muda mfupi na wananchi wote wanakuwa na hati miliki.
Kama sehemu ya Kilindi, na sisi mradi huu tumeupokea, tutakaa na kushirikiana na wenzetu, na mwisho wa siku Watanzania wote tuna sababu ya kuendelea kunufaika zile fursa ambazo Watanzania wote wanazipata.
Msomera uanze kwa watu wanaohamishiwa kutoka Ngorongoro kuletwa Msomera, Handeni na Kilindi. Tumeweza kutoa hati 1142, na katika hizi hati 1142 hati 763 ndo tulitoa awamu ya kwanza, awamu ya pili hati 379, jumla ukijumlisha inakuja 1142. Hizi hati 379 zilishindwa hazikuweza kutolewa awali kwa sababu kuwepo kwa changamoto ya mpaka wa Kilindi na Handeni. Sasa kazi yetu sisi Wizara ya Ardhi ni kutoa tafsiri sahihi ardhini baada ya tangazo la serikali la mpaka. Sasa baada ya kubainisha tangazo la serikali ya ardhini sahihi ya mpaka kati ya Kilindi na Handeni, ndio tumeweza kutoa hati 379 ambazo zote zinaangukia eneo la area A. Katika hati 379, hati 271 ndio zimekamilishwa zote kwa